Ninakusalimu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika wasaa huu mwingine ambao ni kwa neema yake Bwana tunakutana hapa katika kipindi hiki kizuri cha Kivulini. Naamini umekuwa na juma zuri, na hivyo tunapokutana tena katika kipindi hiki ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake, na hivyo nikualike uwe pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na ninaitwa Spora Mseli Molontalima, naamini utabarikiwa kwa kukaa pamoja nami. Na katika kipindi hiki cha Kivulini juma hili tunaye mchungaji Philbert Mwanga ambaye anasimamia idara ya huduma binafsi, uinjilisti, mahitaji maalumu pamoja na idara nyingine nyingi ambazo hivi punde tu atatueleza. Karibu sana mchungaji.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari ya majukumu?
Tunamshukuru tunaendelea vizuri. Habari ya kwenu nyie?
Tunamshukuru Mungu. Unasimamia idara nyingi kiasi kwamba nimeshindwa kuzitaja zote. Na pengine sasa mtazamaji angezisikia kwa uzuri kutoka kwako mwenyewe kwamba ni idara zipi unazisimamia.
Ya, zipo idara nyingi, lakini ile ambayo tunasema idara ya msingi kwanza kabisa, kwa sababu kila mkurugenzi ana idara ya msingi. Kwangu idara ya msingi kabisa ni shule ya Sabato na idara ya huduma binafsi. Inaitwa shule ya Sabato na idara ya huduma binafsi.
Binafsi.
Alafu hatimaye ndipo zinakuja hizi nyingine ambazo tunasema unaongezewa. Kwa mfano idara ya uinjilisti pamoja na TMI, hiyo inakuwa na mtu mwingine ambaye katika division ni mtu mwingine tofauti mpaka General Conference. Lakini na pia idara nyingine inayoitwa Adventist Possibility Ministries, huduma wezeshi ya Kiadventista, kwa kifupi inaita IPM, inahusika na watu wenye mahitaji maalum. Lakini inaambatana pia na Adventist Muslim Relations, MWARA kwa kifupi, kwa division pia ina mtu mwingine tofauti. Lakini pia ninahusika na Global Mission ambayo ipo pamoja na hiyo ya MWARA. Katika upande wa division kuna mtu mwingine tofauti anayesimamia hapo. Kwa upande wa idara hizo au vitengo, maana vingine ni vitengo na vingine ni idara. Idara ni shule ya Sabato, idara ya huduma binafsi, lakini huduma au tunasema vitengo maalum. Tunasema huduma wezeshi ya Kiadventista, hiyo ni ministry, maana ni kama huduma kwa sababu inaingia kwa watu wote. Yaani kila idara ndani ya kanisa, iwe ni watoto, iwe ni vijana, iwe ni Amo, iwe ni Dorcas, hii huduma wezeshi inaingia kwa wote. Na hii iko chini ya ofisi ya mwenyekiti. Kwa hiyo mimi najulikana kama msaidizi wa mwenyekiti kwa watu wenye mahitaji maalum ama huduma wezeshi ya Kiadventista. Lakini pia katika uinjilisti pia iko chini ya ofisi ya mwenyekiti. Na yeye najulikana kama msaidizi wa mwenyekiti kwa upande wa uinjilisti na TMI. Lakini hivi vya MR navyo ni vitengo tu maalum ambavyo viko chini ya idara ya huduma katika muktadha kwamba katika upande wa uinjilisti ile ina focus, inalenga kundi maalum la watu. Tunashughulika na watu ambao tunajenga mahusiano kati ya sisi Waadventista na ndugu zetu Waislamu. Global Mission yenyewe ni kitengo ambacho kinashughulika na maeneo mapya, kwa mahali ambapo ujumbe wa Kiadventista hujafika, tunatumia neno Adventist Mission, utume wa Kiadventista. Alafu pia kuna Global Mission. Hapo unaona kuna vitu viwili tofauti, lakini vinaendana, ila ni vitu viwili tofauti katika utendaji wa kazi, yani katika utume wake.
Ni vitu viwili tofauti. Umesema inaitwa Adventist Mission.
Adventist Mission tunasema utume wa Kiadventista ni mahali ambapo Wakristo wenzetu wamefika, ila ujumbe wa Kiadventista haujafika bado.
Wa haujafika.
Ujumbe wa Kiadventista haujafika. Yaani unafika mahali ambapo unakuta kuna makanisa Lutheran yako tayari, Pentecost yako tayari, Roman yako tayari, labda na imani za kipagani zipo, lakini ninyi Waadventista hamna kanisa pale.
Naam.
Hamna, yani kanisa lenu halijafika pale. Kwa hiyo tunasema Adventist Mission, utume wa Kiadventista. Ujumbe wa malaika watatu haujafika pale. Alafu tukisema Global Mission, Global Mission inaangalia kwa mapana, kwa upana wake. Globally tunakwenda mahali ambapo eneo jipya la kazi. Eneo jipya la kazi maana yake ni kwamba ukifika pale mahali Hata Ukristo saa nyingine haujafika hapo mahali.
Mm. Mm.
Tuna focus maeneo ambapo kuna imani nyinginezo ambazo za Kikristo.
Mhm.
Tunaangalia global mission.
Mm.
Kwa sababu tunaangalia kama jiografia ya eneo hilo. Lakini Adventist mission, ujumbe wa Kikristo umefika, ila Waadventista hawajafika.
Mhm. Naam, asante sana mchungaji kwa utangulizi huo. Mtazamaji, naamini unaendelea kufuatana nasi, na kama ndio kwanza umejiunga nasi, kipindi hewani ni Kivulini, ambapo katika kipindi hiki tunaangazia idara mbalimbali ndani ya kanisa kwa upande wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, namna zinavyofanya kazi, changamoto zinazopitia, lakini mipango mbalimbali ambayo wanayo, na yote haya ukiunganisha, wanawezaje kuunganisha na idara zingine katika swala zima la utume. Mchungaji, tumeshaangazia kwa utangulizi na pengine sasa unatupeleka kwa idara ipi ambayo ndio tunaanza nayo?
Leo ningetamani tuanze na shule ya Sabato.
Mhm.
Nikitamka shule ya Sabato naifurahia kwa sababu ndio inaitwa ni moyo wa kanisa.
Mm. Mhm. Na wengine wanaongeza unaodunda barabara.
Sasa huwezi kuanza na miguu unaodunda barabara. Huwezi kuanza na miguu au kichwa bila kile kinachopush damu katika mwili ili watu wawe hai.
Mm. Mhm. Mm. Naam. Mm.
Moyo ukisimama, mambo yote yamesimama.
Mhm.
Kwa hiyo kama una idara itasema mimi ni mguu wa kanisa, mwingine anasema mimi ni macho ya kanisa, nawaambia sawa, mko sahihi.
Mm. Mhm. Mm.
Ila moyo nikinyamaza, hata macho hayatafunguka, miguu itaondoka. Kwa hiyo ndio maana nataka nizungumzie shule ya Sabato.
Naam, karibu. Mhm.
Ya nitajaribu kuelezea historia ya shule ya Sabato na muundo wa shule ya Sabato.
Naam.
Shule ya Sabato ndio idara ndani ya kanisa iliyo na waumini wengi kuliko idara nyingine zote. Kwa nini niseme hilo?
Mhm.
Kwa sababu yenyewe mama mjamzito tayari tuna waumini wawili, aliyeko tumboni na mama mwenyewe.
Na mama mwenyewe.
Lakini pia hii idara waliobatizwa na ambao hawajabatizwa ni waumini wetu wa shule ya Sabato.
Mhm. Ni washiriki wa shule ya Sabato.
Na hatutumii washiriki, tunasema ni waumini wa shule ya Sabato.
Mhm. Waumini. Kuna tofauti kati ya muumini na mshiriki?
Mshiriki kwa kanisa letu tunasema mshiriki yule ambaye amebatizwa na amesajiliwa kwenye kitabu cha kanisa.
Mhm.
Waumini ni watu wote, alimradi tunasali pamoja nao, wamemwamini Yesu, wamekuja kanisani, wanasali pale, ni waumini tayari.
Mm. Yeah. Mhm.
Yeah. Sasa shule ya Sabato inachukua watu wa rika lote, wajawazito kama nilivyosema, watoto wachanga, watoto wadogo hawa, vijana wadogo hawa, vijana wakubwa, watu wazima.
Mm. Mm.
Lakini pia ni idara inayochukua watu ambao hawajaamini na walioamini, kwamba muamini Yesu, hujamwamini Yesu, alimradi siku umekuja kanisani tu ukasali pale, tunasema mshiriki wetu huyu amekuja amelewa, yuko chakari, anayumba kabisa, tunasema mpatie nafasi ya kukaa, ni mshiriki wetu.
Mhm. Mhm. Huyu ni mshiriki. Mm. Mhm. Mhm. Na mnampa kipaumbele kabisa.
Tunampa kipaumbele kabisa, tunamhudumia vizuri kabisa.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini hata wale ambao walikuwa ndani ya kanisa wakaondolewa ushirika, kwenye kitabu cha ushirika wamemfuta ushirika kwa sababu ya changamoto za kiroho.
Mm. Mhm.
Sisi kwetu bado ni muumini, tunasema ni mshiriki wetu.
Kuna tofauti hapo sasa kati ya utendaji wa kanisa na watu wa shule ya Sabato?
Shule ya Sabato ningetumia neno hili ni juya.
Mhm. Juu ya.
Juya ni kama neti.
Mhm.
Unapovua samaki ukatupa ile neti, unavuta kule Mwanza tumia kokoro, unaburuza samaki aina zote, wale unaotaka na usiowataka wataingia, maana kuna samaki wanaoliwa na wasioliwa.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Sasa hiyo hata majoka yako humo ndani. Kwa hiyo shule ya Sabato inabeba wote.
Mhm.
Lakini ukisema kanisa kama kanisa lenyewe linashughulika na watu wanaohubiriwa habari njema, wanapomwamini Yesu na kubatizwa, wamefanya ushirika na Kristo kwa njia ya ubatizo.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa wale tunavua kwa kutumia ndoana, maana hapo lazima uchague huyu hapa.
Umeshawaona unaanza kuchagua sasa.
Huwezi kusema batiza mtu ana wake watano, hapo hujabatiza, hapo hujabatiza. Lakini shule ya Sabato hata kama mtu ameasi, amekuwa na wanawake watano, wamemfuta ushirika, tunaambia wewe usiache kuja kanisani, njoo.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio maana hatufukuzi watu kanisani. Kwa hiyo kanisa upande wa pili tunalo kanisa kama kanisa, lakini pia ndani ya kanisa kuna shule ya Sabato ambalo ni kanisa ndani ya kanisa tena, ambalo sasa lenyewe linachukua watu wote, limebeba katika muktadha huo.
Mhm. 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 Mm. Mm. Naam.
Unakumbuka safina ya Nuhu ilikuwa inabeba watu aina zote, imebeba samaki, imebeba wanyama najisi na wanyama ambao sio najisi, imebeba watu, mchanganyiko kila kitu.
Kwa hiyo na yenyewe ni kama hivyo. Mhm. Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo shule ya Sabato nasema ni safina ndani ya safina ya kweli.
Mm. Mm.
Kanisa safina ya kweli, lakini shule ya Sabato ni safina ndani ya safina ya kweli.
Ndani ya kweli.
Ndio naitamka hivyo.
Mhm.
Sasa makundi haya yote Wana madarasa yao maalum, masomo yao maalum ambayo yanatofautisha huyu mama mjamzito na mtoto mchanga asome nini.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Inafika mtoto wa mwaka mmoja mpaka mitatu naye asome nini.
Mm.
Hao watoto wanaofikia chekechea, primary, sijui na nini, nitaeleza baadaye makundi hayo yote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu ndani ya shule ya Sabato ana masomo yake, ana madarasa yake. Hatuwachanganyi tu. Ni shule ya pekee sana ambayo inazingatia umri wa watu.
Mhm. Mm.
Shule ya Sabato ni kwa muktadha wake, kwa kuwa ina madarasa, ina walimu pia, ina masomo yanaenda na umri wa kila mtu.
Mhm. Mhm.
Hapo ndipo ambapo tunasema kanisa la Waadventista wa Sabato linatengeneza Wakristo kupitia shule ya Sabato.
Mhm.
Kama laiti tusingekuwa na shule ya Sabato, tungekuwa sana makanisa mengine yote duniani.
Mm.
Kinachotofautisha Waadventista wa Sabato na Wakristo wa madhehebu mengine ni kipengele hicho cha muhimu tu, shule ya Sabato.
Mm. Ambapo makundi yote na rika zao zinahudumiwa.
Makundi yote yanahudumiwa, yanalishwa Biblia na Biblia inachambuliwa, tunakuwa na kiini kimoja cha uelewa wa neno la Mungu.
Mm. Mhm.
Ndio maana huwezi kukuta Waadventista wa Sabato wagawanyike, huyu aseme mimi namwamini Roho Mtakatifu.
Mhm. Mm.
Ukikuta hao tayari wanakuwa ni wale ambao wameanza kutoka katika mfumo wa kanisa.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu sisi tunapikwa mahali pamoja kwenye shule ya Biblia. Ndio maana Mwadventista wa Sabato anayezingatia usomaji wa Biblia vizuri kwa kufuata mpango huu wa shule ya Sabato, huwezi kushinda naye.
Mm. Mm.
Akisimama neno la Mungu analijua vizuri. Akiamua kuliacha kanisa anatoka kwa sababu ameamua, si kwa sababu hajaelewa.
Mm. Mhm.
Na akienda unakuta wale wengi wa namna hiyo, akitoka kama ameamua kunywa pombe, ameoa mke mwingine, utakuta haendi kanisa lolote lingine, kwa sababu anasema naenda wapi?
Mm.
Kwa sababu ukweli wote uko hapa.
Kufanya nini? Mm.
Yes.
Mhm.
Shule ya Sabato imepachikwa jina ambalo limedumu kwa karne kadhaa au kwa miongo kadhaa.
Mm.
Inajulikana kama moyo wa kanisa.
Mhm.
Kiungo cha moyo ndio kitovu cha mwili wote. Hapo sema moyo wa kanisa.
Mm.
Sasa nikuuliza kwambie hivi, ukiambiwa sasa hivi mtoto wako au baba yako au mume wako unayempenda, si ndio?
Mm. Mm.
Amepata changamoto ya figo, na figo yako unazo figo mbili, utakuwa mhudumie moja, utakimbia kwa haraka sana.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Lakini tuje kwenye moyo, kuambia sasa, bwana, mtoto wako yule kipenzi unayempenda, moyo wako umekuwa na changamoto.
Moyo haufanyi kazi. Eh.
Sasa kwa kuwa mama umeshaula chumvi nyingi, unaonaje tutoe moyo tumsaidie?
Mhm. Na moyo ukitolewa mwisho wa maisha.
Ndio tumshauriane hapo, utakubali?
Mhm. Kwa kweli ni mtihani.
Ni mtihani, ni kwamba haiwezekani.
Mm. Mm.
Tutasema tumuombee tu, si ndio?
Mm. Ni kweli.
Sasa kanisa la Mungu nalo lina kitu kinachoitwa moyo wa kanisa.
Mhm.
Idara zote unazozitamka ndani ya kanisa, waumini wote ndani ya kanisa, kinachowafanya wadunde barabara, mambo yaende vizuri, hali ya kiroho iende vizuri, ni shule ya Sabato.
Mm.
Kanisa lolote ambalo shule ya Sabato imezimishwa, utaona hilo kanisa limepoa, mambo yaende vizuri.
Mm.
Kwa nini?
Maana yake kwamba msingi unaanzia hapa chini.
Msingi unaanzia hapo.
Mm.
Yaani ukitaka kutengeneza watoto watakao kuwa Wakristo, tunawatengeneza kupitia shule ya Sabato kwenye madarasa yanaitwa darasa la ubatizo.
Mm. Mm.
Ukitaka kutengeneza watu ambao wameamini hivi karibuni, hawana misingi mizuri, tunaingiza kwenye darasa inaitwa darasa la furaha, ambalo nalo ni la shule ya Sabato.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Wale wageni wetu ambao kwa mara ya kwanza wanakuja kanisani kusali, hatuwapeleki kwenye darasa la ubatizo la watu, maana huko huenda wamebatizwa kwao au huenda tu wameamua kuja kusali.
Mm. Mm.
Tunawekea darasa linaloitwa darasa la Biblia, Bible class.
Kwa hiyo kumbe kuna madarasa, kuacha yale madogo hapo, kuna madarasa matatu ya makundi.
Haya madarasa matata ya muhimu sana ambayo nitakuja kueleza baadaye.
Mm. Mhm.
Sasa shule ya Sabato tunaposema ni moyo wa kanisa, ni jina ambalo tunaweza kusema ni jina bandia, nickname yake.
Mhm. Mhm.
Kila mtu anakuwa na nickname. Mtu fulani anaweza kuita mama Kijacho au mama si nani, ni nickname kwa muda fulani.
Mm.
Na shule ya Sabato tunasema nickname yake ili ijulikane. Kusema moyo wa kanisa, waumini wote wanajua ni shule ya Sabato, imejulikana hivi.
Sabato. Mm. Mm.
Sasa hii imebeba umaarufu kwa muda mrefu. Sasa labda shule ya Sabato niseme ilianza lini?
Mhm.
Kwa rekodi zetu ilianza mwaka 1853.
Mwaka 1853.
53.
Ni kitambo.
Kwa lugha rahisi ni kwamba kabla ya shule ya Sabato haijaanza, pale nielezee historia kidogo ili uelewe vizuri.
Mm. Mhm. Mhm.
Tulikuwa na kitu kinachoitwa Waadventista. Waadventista ni kundi lililotokana na msukumo wa William Miller.
Mhm.
Tunasema William Miller Movement.
Mm.
Huyu William Miller ambaye alikuwa ni mtu aliyeanzisha msukumo wa kuhubiri habari ya kurudi kwa Kristo mara ya pili, akitumia unabii wa Danieli sura ya 8 mstari wa 13, ile miaka 2300, akikazia mpaka mstari Danieli 8 mstari wa 13 hadi 14, akahubiri kwa nguvu sana kwamba Yesu Kristo atakuja mwaka 1844.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na walipotazama ule unabii mrefu na tarehe zake na mambo yake, wakaona ni kweli.
Mm.
Sasa baada ya mwaka ule wa Oktoba 22 ilipofika, ndipo hatimaye wakakuta Yesu hakurudi.
Mm.
Kitu kilitokea nini? Sio kwamba William Miller alikosea Biblia, walikosea tukio linafanyikia wapi.
Mm.
Ile unabii ulikuwa halisi kwamba tarehe ile 22 Oktoba palikuwa na tukio la Kristo Yesu anaingia kitu kinachoitwa patakatifu pa patakatifu, kutoka patakatifu anaingia patakatifu pa patakatifu mno mbinguni. Sasa William Miller alipoona kwamba patakatifu ndipo patakapotakaswa, yeye akafikiria kwamba mbinguni hakuna dhambi, panatakaswa kitu gani?
Mhm.
Lazima unabii unahusu dunia yetu itatakaswa kwa moto. Kwa hiyo akahubiri habari ya kurudi kwa Yesu hapa duniani.
Mm. Mm.
Kumbe ni Kristo anatoka huduma yake ya kwanza. Maana alipotoka mwaka 31 ameingia mbinguni, akaingia patakatifu pa patakatifu. Sasa anaingia awamu ya mwisho ya huduma ya upatanisho kati ya sisi wenye dhambi na Mungu. Anafanya maombezi ya mwisho. Anapotoka pale ndipo anavua mavazi ya ukuhani, mavazi ya maombezi, na kutupa chetezo chini, ndipo mapigo saba yanapoanza. Sasa William Miller yeye walichanganya, wakafikiria kwamba anakuja duniani. Kumbe ilikuwa ni huduma inafanyikia wapi?
Huko mbinguni.
Mbinguni. Sasa wale watu waliochekwa kwa sababu walionekana kwamba Yesu hajaja na wameachwa, wametoka madhehebu mbalimbali, wakaitwa Waadventista, wana marejeo, walikata tamaa sana.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hatimaye ndipo Mungu anapomuinua Ellen G. White, anaanza kutoa unabii kwa kuwatia moyo kwamba mkukosea, changamoto ilikuwa tu ni hapa na hapa, wakarekebishwa mambo.
Mhm. Mm. Mhm. Kutojua wapi panafanyikia.
Kwa ile movement ikaitwa Waadventista.
Mm. Mm.
Ilipoendelea hivyo kufika mwaka 1845 kuelekea 46, ndipo mtu mmoja aitwa Rachel Oakes akagundua habari ya Sabato.
Mm. Mhm.
Huyu mama anaitwa Rachel Oakes.
Mhm.
Yeye Rachel Oakes alitokea madhehebu ya Seventh Day Baptist. Yaani Wabaptisti walikuwa wanatunza Sabato ambao walianza miaka 1700 na kitu huko nyuma.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu mama akahudhuria kanisani siku moja, akakuta mchungaji mmoja anaitwa Fred Wheeler anahubiri siku ya Sabato, anahubiri siku ya Jumapili.
Mm. Mm.
Anakazia watu washike amri kumi za Mungu. Yule mama amekaa kule nyuma anasikiliza, ilikuwa siku ya meza ya Bwana. Akampenda yule mchungaji, akasema anahubiri vizuri sana, wanakazia amri za Mungu vizuri, lakini mbona watunzi Sabato?
Mm.
Amri ya nini mbona wameiacha?
Mhm. Na hapo ni siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili. Maana wao Waadventista halikuwa hajagundua Sabato kama Jumamosi, waliendelea kwa muda wote.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa siku moja yule mama baada ya kumaliza pale, yule mama akamfuata yule mchungaji akamwambia, mchungaji, umehubiri vizuri, lakini mbona mshikia amri zote 10?
Mhm. Mhm.
Ndipo yule bwana akashtuka, amri 10 hatuzishiki, tumeamua kumfuata Yesu.
Mm. Mm.
Ndipo anamfundisha habari ya Sabato. Kwa ndiye mwanamke wa kwanza kuingiza Sabato ndani ya Waadventista. Sasa ilipofika 1863, 1860, ndipo Mungu anamfunulia Ellen G.
Mm. Mm.
White kwamba kanisa liitweje, ikaitwa Waadventista wa Sabato.
Mhm. Wa Sabato.
Sasa kanisa wakati huo sasa, kumbuka wakiwa wanatunza Jumapili walikuwa wanafuata ule mfumo ule unaitwa Sunday School.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hapakuwa na Sabbath School, unaitwa Sunday School.
Mm. Cool.
Sabato ilipoingizwa ndipo huyu sasa napo anaingiza sasa swala la Sabbath School, ikaanza shule ya Sabato hapo kwa kufuata ule mfumo ule ule wa Sunday School.
Mm. Mhm. Mm.
Ila sasa ndani ya kanisa tukaboresha zaidi, tukaweka na madarasa ambapo wenzetu hawana madarasa, madarasa migawanyiko ndani ya kanisa.
Mhm. Kukawa na mgawanyo mgawanyo. Mm. Mhm.
Kwa hiyo shule ya Sabato ilianzishwa rasmi 1853, ambalo ni wazo la wasisi wetu wa kanisa ambao wengi walitoka katika makanisa ya Jumapili wakiwa na hiyo Sunday School dhana kichwani.
Mhm. Mm.
Lakini katika mji ilianzia kule sehemu inaitwa Rochester, New York, Marekani.
Mhm.
Baadaye mwaka 1854 huko Bucks Bridge, New York wakachukua. Kwa ilianzia eneo dogo, baadaye majimbo mengine yakaanza kuchukua kutoa.
Mm.
Sasa shule ya Sabato ambayo tunaifananisha na hii ya Sunday School kwa madhehebu mengine, yenyewe ikaanzisha kitu kinaitwa Sabbath School Lesson,
Mm. Mhm.
masomo au miongozo ya kujifunza Biblia ya shule ya Sabato. Mtu mmoja anaitwa James White ambaye ni mume wa Ellen G. White ndiye akawa mtu wa kwanza kuandika lesoni ya kwanza ya vijana ambayo ilijulikana kama Youth Instructor, yani mkufunzi wa vijana.
Mm. Mm. Mhm.
Ilianza 1852. Kabla hata shule ya Sabato haijaanza, haijawa organize, haijatengenezwa vizuri. Kwa hiyo wakaanzisha hiyo lesoni. Baadaye wakasema tuanzishe na watoto, maana vijana wanapata, hao watoto vipi?
Mhm.
Wakatengeneza lesoni sasa ya pili ya watoto.
Kwa hiyo zikaanza kidogo kidogo zinaongezeka.
Zikawa mbili. Baadaye wakasema sasa watu wazima wao watakuwa nasomaje?
Mhm.
Ndipo baada ya akatokea mtu mmoja kule Battle Creek anaitwa G.H.
Mm.
Bell. Yeye alikuwa mwalimu mkufunzi au missionary.
Mm.
Akaanzisha hii, akawa kama editor, yani mtu anayepitia haya masomo ya vijana waliotengenezwa.
Mm.
Baadaye ndipo akaweka sasa ule mfatano wa lesoni ya watoto na ya vijana mwaka 1869.
Mm. Mhm.
Ikaendelea hivyo, hatimaye wakaanzisha sasa mpango mzuri kwamba pawepo na mahudhurio ya watu tunaona wanahudhuria, maana tusiache tu holela hivi. Mnaona sasa tuna daftari la mahudhurio kanisani lilianzia wakati huo 1869 kupitia huyu bwana mmoja G.H.
Eh. Mm. Mm.
Bell. Yeye akasema lazima tuwe na orodha wangapi wamehudhuria shule ya Sabato, wanakagua, wanapitia.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ikaendelea hivyo hatua kwa hatua, lakini hatimaye mwaka 1870 shule ya Sabato ikawa na mpango namna ya uendeshaji na kuwa na viongozi. Tuwawekee viongozi. Kumbuka kanisa la viongozi wake, lina mchungaji, lina wazee wa kanisa.
Mhm. Ndiyo. Mm. Mm.
Lakini baadaye akasema hii shule ya Sabato inaendeshwaje? Lazima tuwe na viongozi. Kwa hiyo mfumo wa uongozi wa shule ya Sabato ukaanza kuingizwa hatua kwa hatua.
Ndiyo.
Kwa hiyo March 1878 shule ya Sabato ikakuzwa zaidi sasa.
Mm. Mm.
Kutoka katika jimbo la Iowa pale Marekani ikaanza kuwa na majimbo mengine. Baadaye wakapeleka mpaka kule Australia.
Mhm.
Sasa baadaye ikaitwa International Sabbath School.
Mhm.
Sasa maana imeshaenda mataifa mbalimbali.
Kwa hiyo watu wakaanza kidogo kidogo inaanza kusambaa.
Inakuwa. Kwa hiyo haikuanza tu mara moja tap, ilianza jimbo moja wakaona mbona mazuri haya, ikasambaa ikasambaa, hatimaye ikaenda mpaka kule Australia, ndipo ikaitwa International Sabbath School ama General Sabbath School.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Yaani kwa ujumla kwamba sasa sio eneo moja tu.
Mm. Mm. Mhm.
Hatimaye ikaendelea hivyo 1878 kule Battle Creek, hatimaye zikaanzishwa division sasa ya kwanza ya watoto.
Mhm.
Unajua tunaposema division ni mgawanyiko kulingana na umri.
Mm. Mhm.
Usisikie mtu anasema division ya shule ya Sabato. Division maana yake ni kwamba wanagawanywa kulingana na umri wao.
Mm.
Sasa mwanzo ulikuwa ni watoto tu kwa ujumla, alimradi unaitwa mtoto kwamba na miaka 1, miaka 5, miaka 7, miaka 10 ni mtoto.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa wanasema tuwe na division. Hawa watoto ufundishaji wao uko tofauti. Kwa hiyo ikaanza hapo.
Miaka 0 mpaka 3.
Sifuri imeanza hivi karibuni.
Mm.
Hapo nyuma ilikuwa tu kama mwaka mmoja wanaendelea hivyo.
Wanaendelea. Mm.
Waliamini kwamba mtoto wa mwaka 0 haelewi chochote, miezi mmoja haelewi chochote, kwa alikuwa haelewi hivyo.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa wakatengenezwa kitu kinachoitwa bird's nest, yani kiota cha ndege kwa ajili ya watoto.
Mhm.
Yaani kama hiyo division ya watoto ikajulikana jina lao inaitwa bird's nest, yani kiota cha watoto.
Mhm. Mhm.
1886 ndipo ikaanzishwa division ya kindergarten, chekechea. Hii chekechea mnayo sasa hivi ilianza wakati huo 1800.
Mm. Mm.
1879 matawi ya shule ya Sabato yakaanzishwa 1800.
Mhm. Matawi kwa mfano.
Unaposema tuna kwenye shule ya Sabato tuna matawi Sabbath School branch, alafu tuna company makundi, alafu hatimaye ndio kuja kanisa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Hizo ngazi tatu.
Mm. Mm.
Hizo katika ngazi ya kanisa mahalia. Matawi inaweza kama sisi wawili tukaanzisha tawi, familia yako na yangu ikaanzisha tawi, au familia yako tu peke yako mnakaa mbali na kanisa.
Ikawa tawi ya shule ya Sabato. Mm. Mm.
Mkasema sasa tufanyie shule ya Sabato hapo. Kwa hiyo kanisa likachukua mtu likatuma mtu kuja kuwahudumia huko.
Mm.
Wanakuja labda wawili kuwahudumia kule.
Mhm.
Inaitwa tawi la shule ya Sabato.
Mhm.
Mnapokuwa mmekuwa wengi labda watu 15 hivi au 13, 12, inaitwa kundi la kanisa.
Inakuwa kundi. Mm. Mm.
Baadaye linapangwa watu 25, inaitwa saa kanisa kamili, inakuwa organized church.
Mm. Mchungaji, nakushukuru sana kwa maelezo hayo mazuri na muda wetu umetuacha. Hapo umeanza kutupa tu historia kwa uchache na bado kama vile haijaisha.
Historia. Bado kuna muda. Bado.
Ehe, lakini imetusaidia kufahamu vizuri madarasa haya, miundo yake na kufahamu hata ilianza lini, kitu ambacho kiuhalisia naamini hata wewe mtazamaji kimekuwa ni kipya kwako. Na hivyo basi mimi ninaamini kwamba tunapata juma lingine la kuendelea kumalizia kufahamu hayo makundi, huo mgawanyo na kufahamu sasa hii shule ya Sabato idara yake inafanyaje kazi. Kama ambavyo umetuambia yenyewe ni jumuishi, walengwa ni watu wa rika zote bila kujalisha kwamba huyu ni Mwadventista au sio Mwadventista.
Kwa hivyo Pastor, mimi ni kushukuru sana na tunakomea hapa kwa leo.
Amina. Barikiwe sana.
Na tumwandae tu mtazamaji, pengine juma lijalo tutakuwa na nini kwa ufupi.
Tutaanzia kuangalia muundo wa shule ya Sabato ulivyo, lakini nitamalizia pia kipengele cha muhimu sana, jinsi mchakato ulivyofanyika kuingiza machapisho ya shule ya Sabato au miongozo ya shule ya Sabato Yes.
ambazo ndio hizi lesson. Asante sana. Naam, mtazamaji, tunamaliza hivi na nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Tunapomaliza tupate ombi la kufunga na nikualike mchungaji tuletee ombi.
Basi tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema yako. Umepatia shule ya Sabato na ikajulikana kama moyo wa kanisa. Tusaidie mioyo yetu ipate kudunda kupitia neno lako takatifu, kanisa lako lipate kulishwa na kutunzwa na kunyweshwa katika neno lako takatifu. Baraka zako ziwe pamoja nasi na ndugu msikilizaji, katika jina lako Yesu, amina.
Amen, amen. Asante sana mchungaji, tukutane juma lijalo.
Barikiwe sana. Amina.
Mtazamaji, tumefika mwisho hivi na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima. Kwenye kamera yuko Badia Mbwambo. Kwa pamoja tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na Bwana akubariki.